Bismillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wandugu watazamaji, tumefika leo mstudio kama kawaida gizi tunakujaka, tuko leo na Shehe Abu Mahi. Shehe Abu Mahi, nakuomba kwanza usalimie mtazamaji.
Tayib, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi watazamaji ambao mnatufuatilia katika Guardians of the Truth Television insha Allah taala. Naam.
Tumefika, tuko naendelea na topic yetu ya ukumbusho kwa waaminifu.
Tayib.
Tulikuwa siku nyingine tumepita hapa, mimi nawaza wenyewe wanatupata watakuwa wamefahamu vizuri.
Naam.
Kwa hivyo shehe, nimekupokea kwanza, namshukuru Allah kwa kuwa umekubalia mwito wangu wa kukuita tuendeleshe ile nani yetu topic yetu ya nini ya ukumbusho kwa uaminifu.
Tayib. Tayib.
Alafu sijue kama kwa leo unatuongezea tena nini?
Biidhnillahi alkarim.
Kauli ni kwako shehe, bila kupoteza muda inshallah taala.
Naam. Naam, jazakallahu khairan ya Abu Nusaiba. Biidhnillah, leo ndani ya studio zetu biidhnillah tunaendelesha kipindi chetu kwa topic ambayo tulianzana nayo, ambayo ikiwa ina maana kwamba at-tadhkiratu lilmu'minin.
Kabisa.
Naam, ukumbusho kwa wale ambao wanaomwamini Allah tabaraka wa taala.
Wanamwamini Allah sana kabisa.
Kwa nini tumeleta topiki hii ya kusisitiza, ya kuhakikisha kwamba kweli ukumbusho unawafaa wale ambao waliomwamini Allah tabaraka wa taala?
Waaminifu kabisa.
Penye ukumbusho biidhnillah, sawa na uhakika wa maneno ya Allah siokuwa na mashaka, Abu Nusaiba, mwaminifu anazinduka, mwaminifu anafaal.
Anazinduka kwa ukumbusho, kwa kumkumbusha.
Naam, tayyib tayyib. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akahakikisha ile akisema, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, ukumbusha ya Muhammad, hakika ya nini ya ukumbusho.
Kabisa. Ukumbusho unafaa kwa mwaminifu.
Tayyib, tamaman. Ndio ikaonekana kwamba topic na hiyo tutaendelea nayo biidhnillah, ili kumzindua yule ambaye ni mwaminifu kwa mengi ambayo saa hii ulimwengu wa fitna umeshakuwa nayo kwamba hayatambuliki. Kwa hiyo biidhnillahi alkarim, katika kipindi cha mwanzo ambacho tulichokuwa tumeanzana nacho, tumeanza kuwaambia wale ambao wanaotufuatilia na kututazama dhidi ya kuleta mazingatio katika maneno ya Allah tabaraka wa taala, na hasatan katika suratu Al-Asri. Suratu Al-Asri ya Abu Nusaiba ukiiona ni sura ambayo fupi sana, ambayo inapatikana katika juzu la 30 ndani ya Qur'ani.
Ya Qur'ani.
Tayib, ina aya takriban kama 3 mpaka 4. Wal asri, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Tayib, ni sura ambayo ukiitazama ni fupi sana, lakini ina maana azim.
Kwa mtazamo wake kuna kusikia kwa usomaji wake fupi kabisa.
Aha. Tayib wa tamaman. Ukiangalia utaiona ni ndogo sana. Hata kijana mdogo tu ambaye ni madrasa ambayo ni ya primary, wanasema primaire.
Kabisa.
Tayib, utakuta hata anaisoma, lakini kuzingatia uzito wa ile sura. Ni sura ambayo baada ya kuwa kushuka kwake Abu Nusaiba ilileta hatari iliyokuwa kubwa hata katika jamii ya masahaba mbele za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Pale Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameapia dhidi ya muda, muda ambao saa hii mwanadamu anacheza nao. Subhanallah, mwanadamu ndani ya muda huyo, muda unapita na unaondoka, na ukimchukulia umri ya wewe kusogea kwa Mola wake bado anacheza na bila kutengeneza vitu ambavyo ndani ya muda ule vitakwenda kumpatia nini faida mbele za Mungu.
Bila kujua.
Yaani tukisema faida, atengeneze mwanadamu katika muda vitu ambavyo vitakavyompatia janna.
Vitamunufaisha maisha ya kesho.
Tamaman, naam. Lakini kwa bilasafi shadid, ukitazama katika huyo ulimwengu wa kileo hii, muda tumekwisha fanya nini? Tumeshapumbazwa ndani ya muda. Utamkuta mtu ndani ya muda ameikaa kwenye kupoteza muda, ameikalia kwenye masala ambayo wanaita sasa hivi maseri. Sasa unaona hizi za Kihindi zilivyokuwa mamovie za Matanzania.
Siri ndio. Vitu vya kutazama, vya kusikiliza,
Yaani mtu anaikaa pale takriban anachukua masaa 6 takriban mpaka wengine jioni. Mtu anakaa tu anapoteza ule muda katika njia kama zile.
niko kwenye TV.
Mtu anakamata muda anaikaa kwenye masala ya mipira. Subhanallah, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapia muda, sio kitu cha kuchezea kwa Muislamu ambaye ana akili timamu. Muislamu aliyokuwa na akili timamu muda huwa ana, naam, tayib, hana muda wa kuchezea.
Hawezi uchezee muda kabisa.
Na haya sio mambo ambayo kama jinsi tunavyofahamishwa eti kwamba yanatokamana na wazungu. Eti mzungu ndo anajua muda. Hapana, sio mzungu.
Muda hapana.
Muda ni wa Muislamu, ni wako wa Muislamu mwaminifu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala.
Muda no.
Sawa sawa, lazima uhakikishe kwamba muda wako ni thamani. Lazima uzinduke mwanadamu, kwa sababu tunaelezwa katika Qur'an Allah tabaraka wa taala pale malakul maut, yani ya kwamba anapotujia kwa ajili ya kuzichukua nafsi na kuzipeleka kwa Rabbul Izzati wal Jalal, Allah anatueleza kwa uhakika mtu udai muda kwa yale ambaye alichezea, naomba munipatie tena nini Muda niweze kutengeneza vizuri.
Yenyewe alichezea. Muda nitengeneze muda huyo Allah.
Allahu akbar. Muda huyo, umuhimu wa muda ulivyokuwa kitu kikubwa. Lakini unamkuta Muislamu yani anaikaa kwenye mambo ya kipuuzi yasiyomjengea akhira yake wala dunia yake. Utawakuta Waislamu wamezagaa kwenye masala ya makundi malegalize. Watu wamekaa tu barabarani, kuikaa kazi ya macho kuyatupa kwa wanawake, kutupa kwenye vitu ambavyo haviwanufaishi kitu chochote, kushangilia, kumbe wanauchezea muda huu.
Ndio ulimwengu. Akumba anachezea muda sasa.
Sasa Allah akasema muda hatari, kuwa makini mwanadamu, kwa sababu ndani ya muda unaweza kupata hasara.
Muda hatari kwa kweli. Na utaudai ule muda wenyewe.
Tayib, unaweza ukatamani wakati kuutaji muda na hali ya kuwa tena hakuna nini?
Hakuna tena kupata.
Hakuna muda. Kumbe kuonekana Muislamu au mu'min lazima pahali alipo hana muda wa kuchezea, hana time ya, sio kusema kwamba haya ni mambo ya wazungu.
Asichezee muda.
Hapana, haya ni mambo ya sisi Waislamu. Muislamu anahakikisha kwamba muda wowote kwa sehemu kubwa unakwenda na mambo ambayo yatakayemnufaisha mbele za nani?
Za Allah.
Za Allah tabarak wa taala, au unakwenda katika mambo ambayo yatakayemsaidia kujenga kunufaika kwake mbele za Allah ndani ya hii dunia. Hiyo ndio muda. Ndi Allah akasema kwamba innal insana lafi khusr, hakika ndani ya muda huyo mwanadamu yuko ndani ya hasara.
Nimekufahamu. Ni hasara.
Allahu akbar. Allah aliposhusha aya hizo aliacha kwa muda fulani hivi bila kufuataniza aya. Allahu akbar.
Watu watafakari kwanza kwa hiki kitu.
Maswahaba wakachanganyikiwa, maana al-insan Sheikh akutolewa mtu humu wote, yani hata mtume mwenyewe ni mwanadamu,
Wote. Akawachia kwanza muda watafakari kule sura.
akawaacha pale watu. Maswahaba walihangaika baada ya kusema kumbe tuko katika na mambo yote tunayofanya tuko ndani ya hasara.
Hasara.
Allah tabaraka wa taala alikuwa mwadilifu katika hukumu zake, akasema kwamba hapana, isipokuwa hawa fulani, haya makundi fulani ndio yatatoka ndani ya hasara, isipokuwa watu ambao watakaoshikamana na haya mambo nitakayoyaeleza hapa, ndio utatoka ndani ya hasara ndani ya dunia hii na akhera, utakuwa salama inda Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni hasara yenyewe
Tayib, Allah azza wa jalla akawa amezungumza, maana sura hii kwa ukubwa wake na uzito kama tulivyozungumza hapo mwanzo, waliitazama wana wa tafsir, wana wa sheria, mmoja wapo tukamuita Muhammad ibn Idris rahimahullah rahmatan wasi'a, ambaye anatambulika kama al-Imam Shafi'i. Yeye alisema kwamba Allah asingeshusha sura zingine ya Abu Nusaiba, akaacha tu hii suratul Asr, ingetumaliza, ingetosheleza kwenye Qur'ani nzima kufanyizia kazi hii sura.
Yes. Ingetosheleza kumambo yote yake.
Ina falsafa iliyokuwa kubwa kiasi cha hali ya juu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akawa amezungumza kwamba ni nani ambaye atakayetoka katika hasara aliyoitangaza Allah, ni nani atakayetoka ndani ya shida aliyoitangaza Allah. Asikilize mwaminifu, haya ni mambo yako Muislamu.
Kabisa.
Illa alladhina amanu, aha, isipokuwa yule aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa amilu salihat, na akayafanya matendo ambayo ni mazuri katika muda Sheikh, watawasau bilhaq, akawa ni mwenye kuihusia na kuitangaza haki iliyotoka kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala.
Wa kwanza huyo. Amini Allah. Na akatenda mema.
Japo watu wanaificha, lakini yeye ahakikishe ya kwamba haki hiyo anafanya nini? Anaidhihirisha, anaitangaza kwa watu, kwa sababu aha, kama gise asili ya haki ni chungu, lakini qulil haqq wa in kana murr, zungumza ukweli japo kwa ni nini, ni uchungu.
Anatangaza. Angalau baadhi ya wengine wanaificha, hawataki kuiweka wazi.
Usijali kwa yote ambaye atakayetokea. Watawasau bisabri, na kadhalika muhusiane, yani muambiane juu ya sala lizima la kusubiri.
Muhimizane kwa jambo la kusubiri.
Tayib, na alimamu Muhammad ibn Abdul Wahhab akasema kwamba lazima umuhusie ndugu yako asubiri baada ya kuwa anaitangaza haki, kwa sababu katika kuitangaza haki ni hatari.
Utapata misukosuko.
Aha, misukosuko ni mingi. Kwa hiyo usitetereke kwa misukosuko hii ambayo itakayokupata ukaitupa haki. Shikamana na haki mpaka pale utakapokutana na Allah tabaraka wa taala. Huku ndiko ambako utatoka ndani ya hasara.
Utatoka mwi hasara yenyewe sasa.
Aha, umeona hali hiyo Sheikh. Kwa hiyo Abu Nusaiba ikawa kwamba hii sura ni moja katika sura ambazo ahamun kwa mwanadamu kuweza kuzingatia. Kwa sababu gani? Akiipata hii sura na akaifanyizia kazi, biidhnillahi alkarim, atakuwa ni mwenye kutoka ndani ya hasara ambaye Allah tabaraka wa taala aliyoitangaza, hasara ya hapa duniani, kadhalika hasara ya akhira, ambaye kila mmoja na hasa kwa mwaminifu anastahiki aikae kwenye maisha yake akifikiria ni kwa namna gani nitafaulu mbele za Rabbul Izzati wal Jalal. Tayib, ni hayo mambo yenyewe. Amanu billah wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ikiwa utafungamana na mambo haya ya Aba Nusaiba biidhnillahi alkarim, kama tukiwaambia watazamaji wetu ambao wanatufuatilia, hapa ndipo mwanadamu atakayopata salama.
Neno nzito tunaomba.
Tayib, na Sheikh Abu Nusaiba, tusifikirie kwamba kwa mambo haya Ya kwamba ni mtu kuchukua kitu kimoja katika mambo haya. Hapana.
Ujumuishe vyote.
Vyote huko unastahili kufungamana navyo. Hauwezi kusema kwamba mimi nimeamini bana, imani yangu mimi inanitosha.
Inatosha.
Kisha kwa imani uliyoitamka baada ya kumkiri Allah Subhanahu wa Ta'ala wasikuoni kwenye matendo. Nimemkubali Allah lakini yale aliyokuagiza Allah unayakataa.
Waswahili wanasema imani bila matendo ni bure.
Bure. Kwa hiyo hapo utakuwa bado haujakamilika vizuri.
Ndio.
Na kadhalika haitokutoshelezea wewe kusema kwamba mimi nimeamini na ninafanya zangu mimi mwenyewe tu. Sitaki niwaambie watu bwana, naogopa lawama. Bado utakuwa hujatoka kwenye hasara. Bi maana wewe umeificha haki, hautaki watu waelewe haki. Bado kufanya kwako kule kutakujalia hasara kwa Allah tabaraka wa taala.
Kuwa na imani peke yake.
Aha, kuwa na imani tu kwamba mimi nimejua, alafu mimi ninafanya peke yangu, mimi inanitosha mimi kama mimi, bila kuwaeleza watu haki, bado ungaliki kwenye shida.
Bado ungali muhasara.
Huko na kusimama ni wajibu na alaik kwa kile ambacho unakijua kama ni haki uweze kukifikisha biidhnillah kwa kadri ya hali, kwa njia yoyote, ili watu waweze kuifahamu haki, kwa sababu ni amrun min Allah wa qulil haqqu min rabbikum, zungumzeni haki kutoka kwa nani? Kwa Mola wenu.
Kwa Mola wetu.
Faman shaa falyu'min. Jambo la kuwasisitiza watu kuielewa ile haki sio jambo lako, kazi yako wewe ifikishe biidhnillahi alkarim.
Ni ufikishe.
Tayib, watawasau bisabr, na lazima uwaambie watu kutokamana na subra, kwa sababu ukiingia katika huyu msururu wa kiimani, Abu Nusaiba, kuna mambo mengi sana ya zilzala ambazo kama mitihani, na hii ni sunna ya Allah tabaraka wa taala kwa waja wake waaminifu.
Kabisa. Kabisa.
Kila waja wake waaminifu wana ibtilaan, wana mitihani, wana kutikiswa katika hii dunia. Kwa hiyo na hali zote hizo wasithubutu kutoka katika njia ambaye walimwamini nayo kwayo Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa sababu lazima utapata majaribu.
Yani hiyo ni sunna, lazima utambue. Ukiingia katika msururu wa imani, jiandae na mitihani. Na hiyo si kusema eti kwamba Allah hakutaki. Kwa sababu watu hufikia kusema sasa amenitupilia.
Mitihani kisa kwa mingi Allah anakuwa amekufanya.
Mtu hufikia mpaka kiwango kusema kwamba mimi tu peke yangu ndo sina cha kukula. Unasikia? Mbona wale wamepata? Mimi leo siswali. Mimi nabitoka hii Mungu gani?
Allahu Mgani niko na swali alafu nime chakula au mtihani.
Aninyime chakula. Subhanallah. Kumbe ni mitihani.
Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba hasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna. Yani watu wanahesabu ya kwamba watasema kwamba tumeamini, tumemwamini Allah, wa hum la yuftanun, bila wajatikiswa kidogo.
Batikiswa tikiswa vitu ile inakuwa ni kutikiswa kule.
Hiyo sio sunna ya Allah. Tayyib, huko ni kutikiswa na biidhnillahi alkarim, ikiwa kwamba mtahusiana kusubiri katika ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mitikiso hiyo, baada al-usri yusra.
Ile kumitikisho ile sasa.
Wanasema Waswahili hakuna mlima usiokuwa na mwisho.
Na mwisho ndio.
Tayyib, ukipanda tu jua kwamba kuna mwisho wa kupanda, mwisho utashuka.
Kabisa.
Sasa kwa hiyo subiri na sabrun kadhalika, watu tambue kwamba ni katika mapenzi ya Allah. Ukiona uko katika majaribio kama alivyokuwa sema waumini waliotangulia kule, kama hawapati mitihani wao huona kwamba wametupiliwa na Allah.
Anashakia.
Tayyib.
Sema nini tena?
Aha.
Mbona mitihani sipate tena?
Sasa ni kitu ambacho lakini kinaomba imani ili kutambua kwamba majaribio ni katika mapenzi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika sikisema kwamba inna Allaha ma'as sabirin. Allah iko pamoja na wale anaosubiri.
Na wenye kusubiri.
Ya kwamba haja kutupilia kule kuwa kwake, yani ma'iyatullah, kule kuwepo na Allah yuko, yani uko pamoja na wale ambao wako katika hali ya kusubiri. Na hiyo ni alama mojawapo tunaambiwa ukitaka kujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda ni mitihani. Lakini lazima utulie, lakini kiimani, yani imani yako lazima iwe imetulia na izingatie, ndio unapendwa vile vile na Allah subhanahu wa ta'ala.
Maana mtihani kizidi ndio unafunga roho sema hapa hapa niko kipenzi cha Allah.
Tayeb, na ukitaka kujijua kwa namna gani sabra yako inapokelewa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, ukiona unatahiniwa, ukiona unapewa mtihani, ukasema bana hizi mitihani hizi mbona za maajabu ajabu hivi, ukasema maneno mabovu, basi jua hiyo ni adhabu, sio mtihani kwako.
Sio mtihani huo.
Sio mtihani,
Utakuwa umepewa adhabu sasa.
utakuwa umepewa adhabu. Na ukiona unatahiniwa ukasubiri, basi biidhnillahi alkarim ujue kwamba hayo ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni kheri kwako.
Na itakuwa ni heri kwako.
Na ukiona unatahiniwa ukasubiri na ukasema maneno yaliyokuwa mazuri, basi hapo unakwenda kupandishwa daraja za kusogea mbele za Allah, za kuzidi kuwa kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo vyote vinakuwa ni katika sala lizima la khair. Sheikh Abu Nusaiba leo biidhnillahi alkarim nilikuwa nataka tuangalie kwa pamoja inshallah, pamoja na watazamaji wetu dhidi ya sala lizima la iman, ambayo tumeona kwamba ili unusurike na hasara Ya Allah, unusurike na adhabu ya Mungu, lazima uwe ni mu'min.
Kwanza muumini.
Aha, uwe na imanun billah. Imani hii ambayo tunayokusudia hapa ni imani isiyokuwa na mashaka ndani yake, na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza imani isiyokuwa, mtu ambaye atakuwa na imani isiyokuwa na shaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ndio atakuwa na imani iliyokuwa sahihi. Kwa sababu leo imani zetu nyingi zina uchafu chafu ndani yake wa shirki shirki na upungufu upungufu fulani.
Na makasoro kasoro
Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akisema innamal mu'minun alladhina amanu billah, muaminifu wa kweli ni yule ambaye aliyemwamini Allah tabaraka wa taala, yeye mmoja wa pekee, wa rasule, akamkubali na mtume wake, thumma lam yartabu, kisha kwa imani yake ile hajaivisha matatizo ya mashaka.
Anamwamini.
Si kweli Allah mmoja, Allah aweza kunisaidia, yani anamvika Allah upungufu.
Maanake asiwe na shaka muimani yake, akubali yote mu Allah.
Allahu akbar. Kama tumevyoona msiba ambao uliopo katika zama zetu hizi, hawakubali ya kwamba Allah azza wa jalla huweza kuwanusuru kutokamana na maadui zao. Huu ni musiba wa kiimani, imani hiyo.
Musiba ni musiba, na ni wengi wenye Allah wasanusuriwa na Allah.
Tayib, na walillahi alhamdu wal minna, wallahi imanun kamilan inda Allah subhanahu wa ta'ala, manufaa yamekwisha onekana kwa wale ambao waliipokea biidhnillahi alkarim, kwa sababu Allah azza wa jalla hawezi kusema uongo katika maneno yake.
Hawezi.
Kama Allah subhanahu wa ta'ala sema kwamba wala yansuranna Allah man yansuru, Allah tamnusuru yule ambaye atakayemnusuru. Leo na ukiwaambia Waislamu juu ya sala lizima, labda umesimama masjidi ukasema jamani, saizi makafiri wametuandama jamani, Allah azza wa jalla anatuamrisha kuwapiganisha vita.
Ya.
Allahu musta'an.
Hakuna mtu atakupokea.
Watakuletea mambo mengi sana. Kama yale aliyoambiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika ardhi ya Maka, jamani, muaminini Allah mmoja, nyie wa Quraish mtawatawala Faris wa Roma, we Muhammad we.
Eh.
Sawa, hii usimame kwenye masjidi uambie jamani, makufaru wametuandama kwenye kila kona, tusimame tuitetee dini ya Allah subhanahu. Maana dini kikubwa sisi kuliko maisha yetu.
Ni kabisa.
Ha? Watu hilo jambo walilisahau, wametanguliza yale maisha yao kwamba ndiyo bora kuliko dini ya nani?
Eh.
Ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Maanake anaona kitu cha thamani ndio maisha yao.
Aha.
Kitu cha thamani kumuumini ndo dini.
Allahu akbar.
Allah.
Sasa hii ikawa ni musiba uliokuwa mkubwa sana, ukajikuta kwamba wanafanya zile taharifu katika maneno ya Allah tabaraka wa taala, wanaambia watu bana, huyu jamaa anatangazia masala hayo bana, atatuletea shida huyu.
Mkubwa sana.
Wakazileta aya za Allah huku
Asababisha sisi tuishi watoto wetu waishi mayatima.
Allahu akbar. Yani ikawa ni musiba mkubwa, wakawa wanatafsiria aya ambazo subhanallah si hata katika sehemu yake, na wakazigeuza katika waaminifu ili waweze kuwatoa kwenye lengo ambaye Allah anayataka.
Kwa masla
Wanawaambia nini? Innama yanhakumullah, innama yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fi din. Bana, Allah ametukataza bana kupigana na wale ambao watupigi vita katika dini, lakini katika dini wanashindwa kuizingatia.
Eh.
Dini ya Allah ni kitu chenye thamani shekhe, kuliko hata uhai wetu sisi. Sasa leo tumefanya aksi zalik. Mtu anaona ni afadhali anufaike kwa maisha yake yeye, lakini dini ya Allah ifanye nini?
Ai izovi.
Idhalilike. Na hiyo sio fahamu iliyokuwa fahamu ya sahihi mbele ya watu wenye imani inda Allah subhanahu wa ta'ala.
Kabisa.
Watu wenye imani sahihi wako tayari kuhakikisha kwamba bendera ya kalima la ilaha illa Allah imesimama japo kuwa wako kwenye nini?
Imewekwa juu.
Katika udongo. Na hapa ndipo ambapo tunasema kwamba hii ni tadhkiratul lilmu'minin, ikukumbushe wewe Muislamu kurejesha kwenye asili yako ya haki, uache kusikiliza ya mambo yenye kusikiliza ambayo ni ya fitanun katika zama kama hizi, ambaye ataikupotosha katika njia ya haki inda Allah tabaraka wa taala. Sasa hawa wameshindwa kutambua ya kwamba hao makafiri wanatupiganisha sisi katika dini, lakini wao wanasema kwamba dini wanayoijua wao, wanaulizana kafiri sio kataza kuswali we utasemaje sheikh? Si misikiti hiyo inajaa, wewe utasemaje hapo? Misikiti unaswali, si unaona kama anataka kutuletea fujo?
Ndio.
Yani ameona kama dini ni wewe ndio kwenye swala. Allahu akbar, basi imeishia pale.
Inaisha pale. Hawajakufukuza, hawajafukuza kwanza uko sawa.
Aha, suku kwenye manyumba yako bwana.
Hawajakufukuza kunyumba.
Huyo watakupeleka kwa haraka haraka, wasema huyu mtu ni anataka kutuletea hukumu za kikhawariji.
Walisaona.
Wanashinda hata kumuelewa khawariji nani.
Hawari nani?
La haula wala quwwata illa billah. Huu ndio msiba ambao Sheikh wangu Abu Nusaiba ambao uko katika umma.
Musiba mkubwa.
Lakini biidhnillahi alkarimu tutajaribu kwenye chombo chetu kama hichi, tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala akihifadhi, kimeundwa kwa ajili ya kuibaini haki biidhnillah.
Inshallah naomba tuwezeshe.
Faman shaa falyu'min, yule ambaye atakayetaka aamini, na wala si katika ukufuru wake yeye, kukafiri kwake yeye, eti kutaleta upungufu kwenye mamlaka za Allah.
Watu wakasoma bibi kabisa. Amin.
Allahu akbar. Allah amesema kwenye hali ya ukafiri, aseme wacha wewe mmoja, Wacha wewe nani?
Mmoja kukafirika.
Mmoja. Mkusanyike wanadamu wa mwanzo wa mwisho, sisi yote, asipatikane hata mmoja katika imani.
Katika mwanadamu na
Ukafiri wa watu wote ukusanyike kwenye mtu huyo mmoja, afu akufuru, hata mpunguzia Allah kitu hicho chochote.
thamani yake
Allahu akbar. Umeona ni kwa namna gani wewe unastahiki wewe Muislamu kujielekeza kwa Allah?
Mwenyewe unajitoa
Wewe mwenyewe ujielekeze, Sheikh, biidhnillahi alkarim.
tena bila kubembelezwa.
Tamaman. Kwa hiyo ikhwan fillah, watu wamepotoshwa sasa hivi, yani ile haki imeshindwa kutambulika biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo kupiganishwa vita ndani ya dini ni zile sharai Allah azza wa jalla. Hivi makafiri kweli, tukiulizana hapo Nusaiba, kwenye miji yetu hii tunahukumiana kweli kiqur'ani?
Hatuhukumiani kiqur'ani.
Aha, kwa nini hatuhukumiani katika Qur'ani hali ya kuwa Allah ametupatia Qur'ani tuihukumishe? Ni kwa sababu ya hawa makafiri wanazipiga vita hizi. Allah azza wa jalla amesema sariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Sawa, mwizi mumkate mkono, ikiwa ni mwanamume mwanamke mumkate mkono, mzinifu apigwe fimbo.
Mtu mwana kabisa.
Sheikh, hivi vinafanya kwenye nchi zetu itakuwaje?
Havifanyiki.
Zitafanyaje chini ya taghut, chini ya sheitani ibilisi mkubwa? Mathalan kwenye ardhi ya Burundi, hali ya kuwa yupo Ndayishimiye ambaye amesimama akasema napiganisha vita hii Qur'ani, mambo ya kukatana mikono, ya kupigana vita.
Na maana na maana shehe hatuamini aya za Allah zo.
Umeona matatizo, bado tuko na zile mashaka ndani yake. Kwa hiyo ukija katika ardhi ya Kongo utamkuta Felix Tshisekedi. Hawa wote katika East Africa Mashariki, Samia Suluhu Hassan na Museveni, alaihimul la'na, wote hawa ndio walisimama wakasema hizi sheria za kukatana mikono, hizi sheria za kuwavishavisha wanawake sijui manguo, mwacheni watu waishi uhuru.
Na Museveni. Wake manguo huku kwetu hatutaki
Tena hakika demokrasia wakaitia, kila mtu yuko huru, sijui mashoga na sasa kuziana. Na hapo mbele shekhi, bado fitina zitakwenda, itafikia sasa hatua aha, tayib.
nyingi. Maadamu hizi sheria za Allah hazisimami, maana yake fitina zitakuwa nyingi.
Na hizo shekhe hazitosimama. Kila mara tunazungumza kwamba mpaka pasimame silaha. Muislamu sio yani watu wamekuzwa na akili za kihunihuni kwenye kichwa, wanaona kwamba eti Muislamu ni mtu wa kutawaliwa, Muislamu ni mtu mnyonge mnyonge hivi, zalili zalili.
Mnyonge mnyonge.
Ndio akili zenyewe kuona visha kwenye vijana. Muislamu ni mtu ambaye inabidi asimame na saifu. Lakini siku tunauliza Rasulullah kama qudwatuna, kama kigezo chetu sisi, amekufa vipi jamani?
Hajakufa mnyonge.
Amekufa takribani, anaacha silaha takribani tatu. Mtume alayhi salatu wasalam, zile zilikuwa za kazi gani? Ha?
Naomba inapaswa kila mtu ajiulize ile.
Tayib, sheria haiwezi kasimama wallahi, mimbar tusha khutubu Sheikh, bila ya chuma mambo hayaendi.
Mpaka kwa chuma.
Acha tumwambie mwaminifu azinduke na hilo jambo.
Sisi kazi yetu ni kuambia.
Tayib, juu lao kama watafata au wafanya nini?
Wafati.
Allah subhanahu wa ta'ala sema amekwisha wabainishia njia, adainahu sabil imma shakira wa imma kafura. Na sisi lasta alaihim bimusaitir, sisi tunakumbusha, hakika sisi ni wakumbushaji.
Kabisa.
Ukitaka fuata ndugu yetu Muislamu, lakini uhaki ni kwamba Uislamu bila ya silaha hakuna.
Ndio. Habuwe.
Angalia jinsi watu wanavyolalamika kila kukicha. Sasa hizi umekuja ushoga. Ushoga sasa hivi wazi kabisa mabarabarani, mwanaume kwa mwanamume.
Wazi.
Na ilifikia hata hatua tunajua huko uzunguni huko ilitangazwa kabisa, Uingereza ikapitishwa msaada wa mwanaume akitaka kumuoa mwanamume afanye.
Anaoa. Na ndoa watu wakazona zikawekwa wazi.
Lakini Waislamu tayib, huu ni ufisadi wa hali ya juu. Sasa hii ni kazi ya Muislamu kusimama biidhnillah, aondoshe vitu kama hivi.
Kujua viondoshe mpaka shike chuma.
Tayib, na tumeona wakisema kwenye njia za utaratibu za kusema ngweti oh, lazima tufanye dawa. Ni tumeshafanya dawa mpaka lini? Tutafanya dawa hadi lini?
Na
Mbona kila tukifanya dawa hatuoni manufaa ya dawa ile? Kila tukifanya dawa ndogo siku unazidi kuzidi machafu. Kwa hiyo tuna kitu ambacho tunachokikosa.
Dawa maana kuna nataka tuambia dawa bila chuma haisikiki.
Naam. Haiwezi. Tayib, tamaman. Haiwezi kapata nafasi yake.
Msikilizaji kwa nasikia leo.
Tayib, kwa hiyo Sheikh Abu Nusaiba, hawa watu wanapiga Uislamu vita katika dini yao, katika dini, fi dini wanawapiga watu vita. Leo hii kuacha hata lihya, ndevu hii, la haula wala quwwata illa billah. Mchunguzeni, muangalieni. Ukivaa zako sunna isbal.
Lakini unanikumbusha jambo shehe.
Naam Sheikh.
Kuna mimi nakumbuka aba watu wa demokrasia.
Naam, naam.
Kuna kitu yenye basatambua. Kwa sababu hawakubalie mtu yoyote kumiliki chuma isipokuwa wao.
Ndio, ndio. Umeona balaa hilo?
Wanajua maana wao kwa mwingine kumiliki chuma maana atakuwa na nguvu kama yeye ama hata kuliko yeye.
Ndio, ndio. Itakuwa mtihani ndani yake. Aha. Sheikh, hao makafiri wameelewa nini maana ya chuma? Wameelewa kwamba chuma ndio shika adabu. Si unaona Umarekani na Irani?
Na Irani gizi
Umauone?
Marekani akijitotomoa huku na kule na nini, lakini
Walifanya ushindani wa chuma sasa.
na Kudidimizwa kwa nini?
Juu ya chuma.
Juu ya chuma, shekhe. Chuma ndio kinaleta adabu. Kwa hiyo hii dini ya Uislamu haiwezi kapata adabu ya sawasawa watu wakaiheshimu.
Maana Qur'ani sisomwe bila chuma.
Shekhe, lazima chuma kiwe karibu.
Ndio itasikika, ndio itaingia masikio ya watu.
Huyo ndio ukweli. Yule ambaye atakayefanya ufisadi wake, si tumikisha chuma shekhe.
Chuma kinafaa kazi.
Ingia sehemu upige risasi hilo ni moja, baa zote zinaondoka. Lakini ukienda kwa mdomo, jamani, mutweko mabaa hapa, mutweko mabaa, Watakuongezea gazeti zingine, leta bieri tunywe.
Hawatoi.
Lakini
Mutoe vitu kama vya miziki miziki pembeni ya misikiti hawataki.
Wewe nenda tu pale, shika tu chuma kimoja, fanye ba kimoja tu, utaona baa zote wanakimbia, watakuachia pale sehemu, Wote unaondoka kwa siku hiyo.
Na uchafu wote unaondoka. Hapo na Qur'ani inasoma vizuri sasa.
Vizuri sana Sheikh.
Inasikika, inasikika.
Naam, tamaman wallah. Kwa hiyo hiyo ndiyo haki Sheikh. Akubali yule atakayekubali na akatae yule atakayekataa. Lakini tunasema kwamba biidhnillah yule atakayekataa kama Allah azza jalla amesema atapata khizyun fi dunya wal akhirah. Angalia, utapata shida, utapata dhiki. Angalia leo Waislamu wa leo walipoacha chuma wanakuwa ni wanyonge sasa, madhalili.
Ndio madhalili.
Subhana al-Malik al-Quddus.
Mpaka wanalipa kodi kwa makafiri. Ndio uzalili, hawana chuma.
Allahu Akbar. Hawana chuma shekhe. Allah hasemi uongo.
Nakuelewa sasa.
Allah hasemi ukiacha chuma unaenda kupata shida. Muislamu maisha yake ni ya high class, yani katika hali za juu.
Ya juu sana.
Yeye anatawala atawaliwi. Sio kama kinaeleweka hichi.
Kinaeleweka vizuri.
Hakuna kafiri kumtawala Muislamu.
Hatawaliwe Muislamu.
Hapana.
Kwa ufupi wake.
Naam. Na ndio maana ukasikia Mtume sallallahu alayhi anamsukuma na Muislamu na uko peponi.
Na maana ukikuta Muislamu ametawaliwa ule ni mnyonge.
Huyu kakataka mwenyewe. Lakini fursa Allah azza wa jalla tuambia walillahi al-izzatu.
Abu Mahi, umenikumbusha.
Ndio ndugu yangu.
Siku moja nilitembea mu nchi ya Kongo.
Naam.
Kuna sehemu kwenye fikaka. Nikakuta jamaa moja alikuwa taxateur, watu wa kulipisha manani mbalimbali, kodi mbalimbali. Akaniambia, akaniona kwa alama ya Uislamu.
Ndio.
Sema wewe Muislamu, si ndio Muislamu. Kipindi kile nilikuwa kwenye tulikuwa nafanya kazi na mimi natoka naenda kwanza kule, maana naona harakati zangu.
Sawa sawa.
Na kwenye nilikuwa nafanya kazi akakuhakikisha mimi Muislamu. Alafu akaniambia kwa kweli unaonekana Muislamu napenda dini yako, lakini nyinyi Waislamu wa sasa wanawaita waseme Waislamu wenyewe, unajua pays wanasema ni pays laïque.
Waislamu modele.
Unaona Kifaransa kile. Alafu akaniambia aseme nyinyi hamhakikishe kuwa ni Waislamu kamili, maana Waislamu halisi.
Huyu anayekwambia hivyo si Muislamu.
Si Muislamu.
Allahu akbar.
Kafiri huyo.
Ndio.
Unaweza elewa? Na dini yake nyingine akasema nyinyi bado Nikasema kwa nini sasa hivyo?
Anaona kama bado. Kabisa.
Akasema kwa sababu dini yenu ina sheria.
Tayib.
Unaweza nielewa?
Naam.
Dini yenu ina sheria.
Ina hiyo sheria. Naam. Sawa sawa.
Kwa hivyo kama nyinyi hamuyakubali ile sheria, mseme mnaendea maanake mnaendea sheria za nchi, bado hamuyakuwa Waislamu.
Ndio. Allahu akbar. Umeona hali hiyo na hatari hiyo.
Unaweza ona? Ndio mimi nakubali kweli watu wanajua nini? Ule alikuwa kafiri akasema nyinyi dini yenu ina sheria.
Wanajua haki. Vizuri sana ndugu yangu.
Kwa hivyo wanajua gizi dini ina sheria.
Subhanallah. Na ndio maana wanaipangia mikakati ya kuidhibiti sheria hiyo kwa sababu wanaijua. Hawataki mtu hata mmoja.
Wanajua dini ina sheria na hiki kitabu kina sheria.
Tayib, ukaona wanaunda mpaka timu za Waislamu hawa hawa ambao kila siku tunawaambia waaminifu ya kwamba hao sio sijui mufti sijui mheshimiwa sijui nani, huyo siye huyo, amevishwa vazi la kondoo hali ya kuwa ni chui, ni ndugu yao ule Iko na nifaqi, si mu'minan.
Kabisa. Na kwa nini na kwa nini siku ndugu yangu anakubali sheria yao?
Allahu Akbar. Tamaman.
Unaona?
Alafu Waislamu wakawa wanawatengeneza akili ya kwamba jamani, yani kazi yao ni kuwapoza Waislamu wasiebuke na kuingiza Uislamu unaostahili. Ndio maana tukasema kwamba Waislamu wasiwakubali mamufti hao. Hizo ni jicho za makafiri katika kudhoofisha Waislamu.
Kwa hivyo mufti kazi yake ni kukaa aponde sheria ya Kiislamu isijulikana hata
siku moja. Ndio maana kwa sehemu nyingi anawaitia watu jamani, kama Abubakar Zubeir anasema kwamba pigeni kura kabisa. Mimi usi kwamba ni mwanamke sijui nini, ikiwa kwamba na ufahamu wake sasa nini, na mimi nahakikisha. Afu anaizingishia madrasa Shamsia huko Tanga, anasema wapi pigeni kura, imeshachambua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanamke kutawala wanaume.
Allah. Kitu yenyewe mudini hakipo.
Allahu musta'an. Leo hii imefikia mpaka na hatua hivyo hivyo vikundi ambavyo vinadaiwa kwamba ni Waislamu, mathalan kwa nchi ya Burundi pale amefikia kiasi cha kuhudhurishwa, yani cha kuletwa Rais Ndayishimiye katika Eidul Adha. Hiyo video ukienda hata kwenye YouTube utaikuta.
Iko.
Alisimama katika mimbari ya Waislamu, mimbari ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ndani ya Idi kubwa ya kichinjo ile Eidul Adha, kafiri huyo akasimama baada ya sala anahutubu kwa Waislamu.
Kuna maneno yake ukifungua pale kwenye mtandao ule YouTube, kama unaifuatilia ile hotuba, alisema Waislamu sisi ni kitu kimoja. Umeona hiyo? Kweli hivi Mkristo na Muislamu ni kitu kimoja?
Sio kitu kimoja.
Subhana al-Malik al-Quddus.
Sio kitu hata
Mtume anawaambia lakum dinukum waliya din ayuha al-kafiruna, nyie ni makafiri. Nyie mna dini yenu na mimi na dini yangu basi. Hatuwezi tukakamatana. Eti kwa nini? Eti anasema tuko kitu kimoja. Mufti ndo kamleta kwa Waislamu idi kubwa, watu wanaenda kujumuika. Akasema bana, kwa sababu idi ya leo inafungamana na baba wetu pamoja, baba wa imani. Unamjua huyo?
Ibrahimu.
Anamuita Ibrahim. Akasema na Ibrahimu kwetu sisi ni baba wa imani. Kwa hiyo Uislamu na Wakristo tumeona kwamba ni kitu kimoja. Umeona hali kama hii. Na Uislamu wametua vichwa chini, wanakubali, wanasema ndio tuko kitu kimoja.
Kwa hivyo wanataka watu aina aina mwalimu.
Kwa hiyo na nyie tukikuitieni katika ibada zetu, kama moja katika vile tumeona kwenye mji nani mkoa wa Mtwara, Waislamu walialika mapasta.
Na kweli sahihi
Waangalia vitu ambavyo vinavyoendelea ulimwenguni, Sheikh, namna gisi vinatia huzuni.
kabisa.
Kuhudhurika kwa kule pasta pale, kuhudhuria pale kwenye ile majlisi ya Waislamu, alianza akatoa salamu aleikum, afu ajua atakutoa salamu.
Na sasa hataijua vipi?
Salamu aleikum, yani anasema wa alaikum salam. Yani na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, wakituambia salamu aleikum, waambie tu wa alaikum juu yenu, kwa sababu mambo mengine wanawatakieni hata kifo.
Kabisa.
Sama alaikum, walizungumza huko. Kifo kiwe juu yenu nyinyi Waislamu. Wewe sema wa alaikum, na wewe vile vile kikutandike huko.
Kabisa.
Sasa Waislamu wakaitika wa alaikum salam. Alafu mwisho katika maneno akisogea mbele kafiri, mwisho sasa sikiliza hichi kituko kwenye kipo.
Tena wanaitika hivi na wanajua wanaitikia kafiri.
Ilifikia pahali pasta akasema haleluya, Waislamu amen. Akasema subhanal malik al-quddus. Angalia hizi hali kwenye ishafika.
Sasa kwenye dini inashika silaha bila havipo.
La haula wala quwwata illa billah. Huu ndio musiba wallahi ambayo unaendelea katika ulimwengu.
Ala.
Walikifanya hichi katika nchi ya Burundi, wakahudhurisha rais mkafiri kabisa ambaye anapiga vita Qur'ani ya Allah tabaraka wa taala na kuwatangazia eti Waislamu kwamba tuko pamoja. Bi maana na mimi nikiwaalika kwenye kanisa, nyie mmenialika kwenye uwanja wenu wa Eid. Na mimi nikikualikeni kwenye kanisa kitu kimoja, bi maana kujeni.
Waende.
Halijaanza hapo, kabla ya hapo alianzisha huko Asisi laanatullahi alayhi katika ardhi ya Misri, Firauni wa katika zama hizi wakusanya Pap Francisco akakusanya, maana pale ardhi ya Misri kuna makanisa haya ya Kinasara. Ukiwaona wale ambao ni viongozi katika ile kanisa utafikiri ni mashehe, isipokuwa mpaka kwambie wewe ule sio shekhe, kwa sababu ndevu anazo, yani kanzu anavaa, Biblia inagongwa kwa lugha ya Kiarabu pale. Kama hujamkagua kwambie wewe ile ni kanisa usiingie, utaingia. Sawa sawa. Kwa hiyo walipohudhurishwa hao wote wakaleta na mashekhe, mmoja alikuwa ni mmoja wapo alikuwa na Sheikh Al-Azhari alihudhuria pale, wakatengeneza eti umoja wa dini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapi na wapi Uislamu na ukafiri, eti umoja wa dini. Wakapamba ukiwa ile dini wanaita fahadha dinu Ibrahimia, hii ndiyo dini ya Abrahamu.
Ya Ibrahimu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ala.
Na Waislamu wanaingia kwenye mfereji huyo, wanaingia fata msururu.
Wakakubali Abrahamu.
Inna lillahi na umekaa tu pale kinyonge kinyonge miskini, na hali ya kuwa Allah tabarak wa taala amekwisha kupatia izza. Sheikh, tukisema juu ya swala zima la iman, watu wengi kwa kusema kweli wamekwisha potoka katika imani hii.
Hawana tena imani
Ndio maana kwamba sura hii tukasema kwamba ikiwa tutaisoma bitadabbur bila ya kuleta ubishi, maana saizi ulimwengu umekuwa ni wenye kubisha maneno ya Allah, kupinga maneno ya Allah. Kwa hiyo ili tutoke ndani ya hasara lazima tuwe na imani ya hakika mbele ya Allah tabaraka wa taala.
ya haki.
Na hiyo imani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alijiliwa siku moja na Jibrilu alayhi salatu wassalam. Katika kumtembelea alikuja kwenye picha ya nini? Ya wanadamu, maana picha yake ya kawaida inatisha, huwezi ukaivumilia.
Hawezi stamili.
Kwa hiyo akawa amekuja kwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam na picha ya kibinadamu, akaja mpaka pahali ambapo Mtume akisomesha darasa, akifundisha, akaingia mpaka kwa maswahaba na kumsogelea Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mambo ambayo alikuwa anakuja kusoma.
Sallallahu. Sallallahu.
Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wa hadithi ukiitazama, aliwaambia masahaba, huyu ni Jibril amekuja ili akufunzeni dini yenu. Ndio masahaba wakashtuka, huyu mtu alikuwa anaikaa hapa, kumbe Jibril. Kwa hiyo katika mambo ambayo Jibril alayhi salatu wasalam alimuuliza, mwisho Mtume alipoulizwa juu ya swala lizima la kiyama, Jibril alimuuliza Mtume akamwambia, akhbirni ani saa, Ya Muhammad, naomba unaambie kiyama, habari za kiyama, lini itakuwa kiyama? Mtume akasema, akwambia mal mas'ul an bi'a'lam min sail, huyo anayeuliza kwa jambo hilo ni mjuzi kuliko yule anaulizwa. Hapa inatupatia taarifa kwamba sio kwamba ukiona unaulizwa eti ujua kwamba wewe ni mjuzi kuliko wale ambao wanafanya nini, unaowajibia maswali. Kwa hiyo Mtume akamkagua akamwambia, na wewe unajua ya kwamba habari za kiyama hazina taarifa, sawa, hazitambuliki illa Allah. Qul innama ilmuha inda Allah, ilmu ya mambo ya kiyama ni lini, mwaka gani, anajua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba Jibril alitufundisha, alimuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil iman. Akamwambia Muhammad, naomba uniambie dhidi ya sala lizima la imani. Maana alikuwa anashangaza, anauliza kisha anasadikisha.
Nasema umezungumza ukweli.
Jamaa akasema vipi? Huyu mtu anauliza kisha yani anavijua, akosa anavijua venye iko nauliza. Tayib, alipouliza juu ya sala zima la imani, ya Muhammad, niambie kuhusiana na imani. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, imani ya Jibril, nataka kujua dhidi ya imani ni antu'mina billahi subhanahu wa ta'ala. Imani inafungamana na haya mambo, lazima uwe na imani yako kwa kumwamini Allah huyo mmoja wa pekee, la sharika la, asiyokuwa na mshirika kwenye masala ya kiibada wala kwenye suala ya utawala katika ufalme wake. Allah tabaraka wa taala ni huyo mmoja, ni kumwamini huyo, imani ambayo isiyokuwa na mashaka. Tayib, yale aliyokuagiza uyafanye na yale aliyokukataza uyaache, usiwe na shaka katika maneno yake. Tayib, wa malaikati, lazima uamini malaika, viumbe alivyowaumba Allah, uamini kwamba jinsi alivyokueleza Mtume alayhi salatu wassalam, uamini ya kwamba malaika hao wapo, wala usiwatie kwamba ni wanawake wala wanaume, hawali wala hawanywi, amini hilo na ni Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza juu ya jambo hilo, akamueleza jambo hilo. Kadhalika akamwambia dhidi ya imani Sheikh Abu Nusaiba akamwambia wa kutubihi, kadhalika lazima uamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana haitokutosha imani yako kudai kwamba mimi nimemwamini Allah pekee, mimi ninapinga malaika. Tutakwambia wewe bado hujakuwa mwaminifu wa haki mbele za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Yani imani inafungamana na yote haya. Baada ya imani billah lazima uamini malaika ya kwamba ni viumbe ambao wapo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, jambo ambalo tukiambia Waislamu ya kwamba walianzishe, Allah atawasaidia kama alivyosaidia masahaba biidhnillah katika vita vya Badri. Walikuwa wanyonge sana Mtume sallallahu alaihi wasallam akianza vita hivyo, lakini biaunillahi subhanahu wa ta'ala aliwasaidia, akawapatia msaada. Yumdidukum rabbukum bi 5000 min almalaikati munzilin musawamin. Mtu anaona au malaika watakuja kweli? Akili imeshavurugwa ya Waislamu, wakimpatia Allah yani udhaifu ya kwamba hawezi kuwanusuru pale ambapo atakaposimama katika kutetea sheria zao. Na haya ni magonjwa machafu sana katika akili za Waislamu, yani kusema yafutuke inaomba kazi iliyokuwa kubwa na kutawakali kwa Allah na kufanya dua, kuwaonesha kama Waislamu Allah ni qadirun ala kulli shay, ni muweza juu ya kila kitu na anashinda wala hashindi Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo imani imekwisha potea katika vifua vya wanadamu. Ukiwaeleza hivyo nakwambia hapana, unaweza wewe, unaona majeshi yenyewe hao wako nayo wewe, unaona kwa sababu imani zao chafu. Ikiwa kwamba alimnusuru Nabiullahi Musa wa Haruna, watu wawili kwenye jopo la majeshi, nyie mko ngapi Waislamu? Au mmeshaikaa kama ile matabiri aliyotabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba tutakuwa kama povu la bahari. Subhana al-Malik al-Quddus. Lazima Muislamu aamini au na imani hiyo, amwamini Allah, aamini malaika. Anil iman, Jibril alayhi salatu wasalam anafunzwa na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ya kwamba imani lazima ifungamane na haya mambo, imanu billah wa malaikati wa kutubi, na uamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama alkutubu almarufa indana, vitabu ambavyo tunavyovifahamu kwetu sisi ni kitabu Taurat, Injil, Zabur na Quran, ambaye Qurani kwa ummati yesh Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hauruhusiki mwanadamu kupasisha kitabu katika vitabu hivi ndani ya kitabu hichi Qur'an, ni kwamba vile vimekwisha pita
vile tayari
sahihi, tuko na Qur'an. Lazima uamini hii Qur'ani, yani min bidayatihi ila akhirih, min alif ila ya. Ni kusema maana hivyo kwamba lazima uamini Qur'ani bila ya kuwa na shaka, maana ukipinga harfu moja tu katika Qur'ani fa anta kafir, wewe si mwaminifu. Ukisema naingia kuamini Qur'ani, usiwe na mashaka katika yale aliyoeleza Allah, wala usichukue baadhi na mengine ukayaacha. Maana saa hizi wanatufunza Wanaosema watu tukiwatosha kwa moja kwa moja itakuwa shida. Wacha tuwaachie baadhi na mengine tuyafute.
Tutafute.
Tuwaachie kuswali, tufute sheria zao hizo. Unaona namna wanavyochanganya, kwa sababu Allah ndiye aliyeamuru katika Qur'ani watu wafanye nini? Wasali. Na huyo huyo Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani ndiye aliyeamuru watu wapigane nini?
Wapigane.
Wapigane vita. Kwa sababu Allah viumbe vyake ati ndio anawajua na wanafahamu vizuri. Kwa hiyo hawa hawawezi kuelewa mpaka isimame nini? Chuma.
Chuma.
Wakadhalik kutokamana na hiyo akatumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bisaif. Kwa upanga shekhe, sio Muislamu kuikaa pale tu kwamba wakikuona subhanallah, imefika mtihani saizi kafiri akikushika walau na magazine haina kitu. Tuache magazine. Akukute na kifungo hichi. Kifungo nakiona hichi, kibuto.
Kabisa.
Kifanane kama na nguo ya jeshi.
Ya jeshi.
Nakwambia umekitoa picha. Angalia hizi hali. Na kinaweza kikakupachikia kesi shekhe. Kinaweza kikakuvisha kesi ya kuingiza jela.
Hali ya kwa musira. Wanazungumza kuwa
Ndio.
hakukuwa anaishi Muislamu mwenye imani.
Ndio.
Kama hapa pembeni yake kwenye anafanyia kazi kama hakuna hata panga.
Tayib.
Silaha ziko pale. Alafu kwa sasa unakuta mtu hana hata panga.
Allahu akbar. Na ajabu kubwa zaidi, mi mara kwa mara ninashangaa ambao wanaitwa masalafi swala. Wanasema wao ndio wameibuka kwa ajili ya kuinusuru sunna.
Na anaogopa silaha.
Sasa unajua za sunna gani na sunna gani?
Utanusuru vipi?
Yani kwamba sunna ndefu anakuwa mkali sana. Hiyo ukimwambia silaha anakuambia hapana.
Silaha hapana.
Sasa vipi?
Sunna haipo.
Tueleze mwalimu, mtume alikuwa vipi? Hakuwaga na silaha mtume? Sema bana, hayo mambo si ya sasa hivi bana. Bado.
Anasema bado. Anaitambua lakini anasema bado.
Anasema bado. Mbona alikuwa ameshakuwa huko? Na sisi ilikuwa inabidi sisi tufuate nini? Tufuate sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo inaonekana kwamba huu ni musiba. Leo watu wanakhiarishwa ndani ya Qur'an. Wanachukua baadhi na mwingine. Kwa hiyo itakuwa bado imani yako haijakuwa sawa sawa.
Kabisa.
Uko na kuamini Qur'ani bila ya kutoa harfu, sio aya shekhe, harfu hata moja kuikanusha na kutaka kuigeuza. Ukisubutu tu hivi wewe itakuwa bado hujakuwa mwaminifu mbele za Allah. Na bimaana tunasema kwamba tunachomzungumzia hapa ni mwaminifu. Ili apate kupata salama kwa Allah, mwanadamu lazima aamini. Kwa hiyo katika imani yako unapoamini Allah, muamini bila shaka ndani yake. Uamini malaika kama alivyowaeleza Allah, uamini mitume zake na kadhalika, uamini vitabu vyake. Mmoja wa kitabu ambacho tunacho sahihi ni Qur'an. Haitakikani Muislamu uchukue hukumu kinyume na hukumu ya Qur'an. Wala uchanganye hukumu ya Allah na hukumu ya mwanadamu. Eti visawazishe. Sasa nitakuwa nafanisha hii na siku nyingine nafanisha hii. Nasema bado wewe hujawa mwaminifu na bado utapata hasara. Maana ukikosa imani ndugu yangu, sio kwamba utapata hasara duniani, ndani akhera tu.
Na duniani.
Hapa hapa kwa kuacha ile yale maagizo ya Allah. Ha? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye imani, alladhina amanu walam yalbasu imanahum bidhulmin, wale ambao walimwamini Allah tabaraka wa taala haka imanan, imani inayotakikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walam yalbasu imanahum, kisha imani yao ile hawakuivisha na dhulma. Hawakuivisha. Mufassirun wanasema kwamba dhulma ni ule uchafu wa ushirikina, kumshirikisha Allah katika ibada. Ninamwabudu leo Allah, leo naabudu mizimu. Nategemea leo Allah, leo nategemea mwanadamu. Ukakuwa hivyo tu.
Unategemea Qur'ani, kesho unategemea katiba.
Katiba. Umeona vitu kama hivyo tena na unairidhia. Subhanallah, wewe utapata shida, kwa sababu imani ambayo imevishwa dhulma itakosa amani katika dunia. Utaishi hali ya kuwa na wasiwasi, na kwa Allah utakuwa umepotoka njia kuingia peponi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kutangaza ya kwamba mwanadamu ili uondokane na matatizo na shida aliyoitangaza Allah fi dunia wal akhirah, lazima uwe mwaminifu wa kweli. Kama umeamua kumkubali Allah, basi kuwa na istiqama. Katika maswali ambayo masahaba waliouliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu, kuelekeza Mtume, ikiwa kwamba mnataka swali ambalo hamtauliza mtu yoyote baada ya swala hili, mimi nakwambieni amantu billah, qul amantu billah thumma istaqim. Sema nimemwamini Allah, kisha uwe na nini?
Usimame
na msimamo shekhe, sio wewe mtu wa yani hueleweki mara mudhabidhabina baina dhalika.
uko
Allah anasema kwamba mtu haiko la haulai wala la haula, yani haupo upo wewe haupo upo, kesho amanu thumma kafaru, amanu thumma kafaru. Wewe unaishi kwenye haya maisha, leo mwaminifu yeye na kufuru. Hizo subhanallah, hali hiyo ni hatari, ni hali ambayo itakayomsababishia mwenye kufungamana nayo atakwenda kupata shida duniani na akhera.
Anaipata salama ni yule ambaye amekubali ya kwamba sheria ya Allah hiyo peke yake hiyo kwenye maisha yake. Sitaki mimi sheria kinyume na sheria nani?
Kabisa.
Ya Allah. Na hapa nitafanya vurugu ya hali ya juu mpaka hiyo sheria isimame, japo kwa kupoteza uhai wangu mimi.
mpaka sheria
Sawa, mimi hamtanieleza kwa Mungu mwingine isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kama ashabul kafi tunawaona Vijana wa saba, kisa maarufu ambacho tunaambiwa kila siku tusome sura hiyo, si yaumul jumaa.
Kabisa. Kabisa.
Hawa wana darasa kubwa ila tu hawa unavyoona kuna vita kubwa ambayo wanatupumbaza nayo makafiri.
kubwa,
Wanatutengenezea mavideo, wanatuzubaza kwamba tuzubae, tushindwe kutoa yale mazingatio. Hawa ni vijana Sheikh, kama wewe, innahum fityatun amanu, vijana waliomwamini Allah Birabbihim, kwa imani kamili yale Allah alipowatazama, zidnahum huda, akawazidishia uongofu, Warabatna ala qulubihim, kazifunga roho zao kweli kweli katika imanu tauhid.
Vijana Mungu Mola wao. Uongofu.
Lamma qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi la, walikataa kuchanganya changanya sheria zisizokuwa sheria za Allah katika maisha yao, wakakataa kuchanganya miungu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakapambaukiwa ukiwa ni muwahid lillahi subhanahu wa ta'ala.
isipokuwa Wale ni mfano bora kwetu,
mfano uliokuwa bora. Ashabul Kahfi biidhnillah walitoka kwenye mazingira yao ya kitajiri, walikuwa ni vijana ambao mashaallah wasomi, walikuwa ni majenerali katika majeshi lakini vyote vile waliona kwamba hizi mambo ya dunia haya, wakaenda upango.
kabisa,
Ndio kaona mujahiduna, watu wanaona kama ni wenda wazimu, wanaacha matauni zao huko, wanawaachia Sheikh, wanaingia zao kwa pori. Ndugu zetu hao walitangulia, walienda kwenye upango. Unajua pango Sheikh, vitu kijumba jumba tu chekia kieleweki eleweki, wakaacha familia zao, wakaacha
Maana ina maana imani kisa kuingia, inasababisha hivi ya dunia
Naam, vyote hivyo hujali. Hiyo ndiyo imani isiyokuwa na shaka ambayo Allah azza wa jalla anaitaka kwa mwanadamu ili iende kampatie salama kwake. Lakini ikiwa bado imani yako ingaliki bado ina mashaka mashaka ile, leo unaamini bado una mashaka na Allah, dhana yako kwa Allah ni maajabu ajabu, kupata salama mbele za Allah tabarak wa taala itakuwa ni hatari ya hali ya juu. Kwa hiyo tupo katika swali ambalo Jibril alayhi salatu wasalam alimuuliza Mtume alayhi salatu wasalam anil iman, nini iman? Akamwambia lazima katika imani yako ili kamilifu, iwe kamilifu kabisa mbele za Allah, lazima kwamba iwe imekubali kwa jambo lizima la kitabu cha Allah bila kukiingiza mundani na mambo mengine biidhnillahi alkarim. Akamaliza pale akiendelea kusema kadhalika katika imani wal yawmil akhir, lazima uamini siku ya nini? Ya akhira, ambaye na hapa kuna utata mkubwa baina ya makundi mawili haya, baina ya makundi ya muaminifu na kundi ambalo sio muaminifu, yani makundi ambayo ni makafiri. Makafiri wao hawakubali, ndugu yangu Abu Nusaiba, jambo lizima la wao kufufuliwa na akhira au kuenda mbele za Allah baada ya kufa. Wanasema ukishakufa na mambo yako yameishia pale.
ndio mwisho
Ama ukiwakuta wenyewe wana imani kidogo ya kwamba ipo siku, utakuta wanasema kwamba sawa ipo, lakini lazima sisi tuboreshe hii dunia yetu kwa sababu hatujui kwa uhakika kama fanya ni kama ipo. Yani wana mashaka mashaka. Ndio maana utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza katika Qur'ani surati Yasin, akitueleza yule jamaa akimwambia bwana mtume, wewe acha kueleza mambo ya baadaye bwana. Kaja na lifupa limeshachakarika hivi, kalivungua vungua hivi Sasa hivi tunatuambia habari gani?
kwa mtume. Kwa hivi tena.
Achana we Muhammad wewe. Na wengine wakasema haihata haihata lima tuadun. Mambo yenye kuna ahidi ahidi unazungumza ni ya uongo mtupu. Tuache hizo habari. In hiya illa hayatu dunya namutu wa nahya bas wama yuhlikuna illa ad-dahr. Sisi mambo ya kufufuliwa hatuyataki, lakini ukishakuwa kama hivyo wewe mwaminifu usiokubali siku ya kiyama, la haula wala quwwata illa billah, hautodai ya kwamba uko na imani mbele za Allah tabarak wa taala. Lazima katika imani yako ihisabu na hili jambo la kwenda ya kwamba mtafufuliwa na kuhesabiwa mbele za Rabbul Izzati wal Jalal. Na akamaliza kitu kingine, anambia muaminifu lazima ukubali kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba kile ambacho kilichokupata kilikuwa si kwenye kufanya nini kukukose. Na uamini kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba kile ambacho tayari umekushaandikiwa kwacho lazima kitakupata.
Kitakupata.
Lakini ambacho kilipata, bana, lau singelifanya hivi ingelikuwa hivi. Tunakatazwa kimafunzo ya Kiislamu. Kitu kikikupata useme qaddara Allah, alichokikadiria hichi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio katika imani sisi ambayo tunaamini kwamba lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Kwa hiyo huyu ni upande wa tafsirul iman kwa namna alivyoieleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Biidhnillahi alkarim, wacha tutazidi Kupanua zaidi kwenye jambo hili la iman biidhnillah, kutokamana na wasomi wa dini, ni kwa namna gani walivyoweza kuizungumzia walau bimukhtasar nini imani, ambayo saa hiyo imani ndio itatutosha sisi kwenye matatizo ya Allah. Ikiwa kwamba imani yetu zitakuwa bado zina mashaka, zina matatizo, bado zinamwamini Allah kiupungufu, bado hazijakubali sheria za Allah, hazijakubali kitabu cha Allah, hizo zitakwenda kutupatia shida. Zitakwenda kutupatia matatizo duniani na akhira, kwa sababu waman a'rada an dhikri, yoyote atakayetoa mgongo, atakaipatia kisogo kitabu cha Allah, akafanya vya kwake vya akili yake, kitabu akakitia pembeni, kama tunavyoona nchi za kileo hizi walivyokuwa mashayatina hawa, wanakamata Qur'ani wanaitia chini, alafu wanapandisha katiba zao juu.
Cha Allah. Pembeni.
Hawa watapata maisha ya tabu. Sheikh, maisha ya tabu lazima watafanya nini?
Sheikh Abu Mahi.
Watayapata, si hapa duniani, na kiyama watafufuliwa hali ya kuwa ni watu wa motoni. Kwa hiyo biidhnillahi alkarim, wacha tu ni wenye komea hapa katika mwendelezo wetu huyu wa kipindi At-Tadhkiratu lilmu'minin. Tutakuja kuunganisha kwa namna gani iman walivyoeleza ulama uddini biidhnillahi alkarim, na tupate kujua zaidi, maana tutakwenda tunazungumzia kila pointi Baada ya imanu billah kuna amalu salihat, kuna kufanya matendo mazuri.
Kabisa.
Tutakuja kadhalika tuoneshe Waislamu ni namna gani matendo yanakuwa mazuri na ni namna gani matendo yanakubalika mbele za Rabbul Izzati wal Jalal. Kadhalika watawasau bil haqq, tutakuja kueleza nini haki, nini subra biidhnillah. Tukimaliza hapo tutakuwa ni wenye kuendeleza vipindi vingine katika kukumbushana hapo pahali ambapo paliko uaminifu insha Allah taala. Sheikh
Abu Mahi, naomba Allah tuwafikishe siku nyingine tena inshallah.
Amina biidhnillah.
Na naomba Allah sikilizishe wasikilizaji Yenye tunaongea.
Naam. Insha Allah taala. Naam.
Namshukuru Allah kwa kuwa umejitolea kuwafahamisha.
Biidhnillah Insha Allah taala.
Siku nyingine inshallah tutazidi.
Naam.
Tunaambia watazamaji wasichoke kwa sababu tupo
Biidhnillah, tupo biidhnillah, Allah akitujalia siha na afya, tutaendelea kuhudhuria kuitikia katika studio zetu hizi kwa ajili ya kuweka bayana, maana hizi studio zimeundwa kwa sababu ya nini Sheikh wangu? Kama nilivyoziita, kwa sababu ya kubainishia watu Biidhnillah.
Kwa sababu ya kabisa.
Hapa pakuji kitu ambacho kiko na mapinde pinde.
Sisi kazi yetu ni kuongea
Ukiona mwalimu anaitwa hapa ni kuweka wazi Kama wewe utachukua, ukikataa kazi tumemaliza.
kabisa. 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 Kwa hivyo mtazamaji, kwa leo tunakomea hapa, tunasema asalamu alaykum wa rahmatullahi
Insha Allah taala. Insha Allah. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.